Toa ilikuwa ni miezi 6 kwamba umeme hautakatika tena.
Mm. Eh.
Ilikuwa 6, kumbukumbu zinaniambia ambazo zilikuwa zinaisha mwezi Machi.
Mm.
Zilitolewa na ahadi pia zimekuwa nyingi. Kwa bahati tunakutana na wananchi, tunazungumza nao, wao pia wana matumaini, yani wao pia wana matumaini, lakini hapo katikati zilitokea kauli nyingi msemaji, baada ya mwezi huu, kwa sasa hali ikoje?
Mm.
Uhakika mwananchi kule mtaani akiniuliza kwamba umeme wa uhakika Tanzania au kutokuwa na mgao Tanzania mwisho lini?
Mgao umeisha.
Niseme tu kwamba kwenye swala la umeme kuna vitu vitatu ambavyo tunapaswa kuviangalia na wananchi pia tunapaswa kuvijua.
Ndio.
Mm.
La kwanza, kuna uzalishaji wa umeme, kwamba nchi inahitaji megawatts kiasi gani, ina uwezo wa kuzalisha megawatts kiasi gani.
Mm.
Nchi yetu kwa viwanda na mahitaji tulionayo sasa hivi bado hatujafikisha mahitaji ya megawatts 2000, ndio tunakaribia.
Mm. Mm.
Lakini nchi inayojenga viwanda inayoendelea, tumeongeza treni ya umeme na nini.
Ndio.
Treni ya umeme haitumii umeme mwingi kihivyo, ni kilovolts 220.
Mm.
Lakini tunatarajia kwamba katika siku hizi chache zijazo mahitaji yetu kimahesabu yatazidi megawatts 2000. Sasa bwawa la Mwalimu Nyerere linalojengwa linakwenda kuzalisha 2115 kwa sababu lina vinu 9, kila moja kinatoa 2000, sorry, samani, kinatoa 235 na kinu kimoja kimeshaingizwa kwenye umeme wetu ambao kabla ya bwawa ilikuwa ni megawatts 1911.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiuzalishaji sasa tunakwenda kukaa vizuri kwamba tutakuwa tunazalisha umeme ambao ni zaidi ya mahitaji yetu na ziada inabaki. Kwa hiyo kwenye hilo tumefanikiwa na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba wakati anaingia madarakani mradi wa bwawa la kuzalisha umeme kwa nguvu za maji la Mwalimu Nyerere ilikuwa lina asilimia 33 tu limekamilika.
Mm. Mm.
Sasa hizi umeshaka kwa zaidi ya asilimia 96.
Mm.
Kwa hiyo hapo tunahitaji kumshukuru rais wetu kwamba kwenye uzalishaji tumelitatua tatizo.
Ndio.
Umetatua.
Sasa kuna kusafirisha ule umeme
Mm.
Usambazaji.
ni jambo la pili.
Mm.
Kwanza kusafirisha umeme. Ukishautoa pale unapozalishwa, kwamba umezalishwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere liko huku mkoa wa Pwani
Kusafirisha.
Kusafirisha.
karibu na Lindi, unaufikishaje Arusha, Dar es Salaam na kadhalika?
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima ufanye kitu kinaitwa transmission, kwamba utausafirishaje. Ndio unaona zile nyaya za juu kwenye nguzo za mita kadhaa juu zinapita mkoa hadi mkoa porini huko.
Mm.
Na pale pia tuna miradi inaendelea ya kuhakikisha nchi yetu inaufikisha umeme kila sehemu
Okay.
Mm.
inayostahili. Ndio ukifika sasa, anakuja wakala wa nishati vijijini, anauchukua anawafikishia wanakijiji, na ambapo tumeshafika sasa hivi tunakaribia kumaliza vijiji vyote.
Mm.
Angalau umeme kufika kwenye kila kijiji, alafu mwananchi abaki kumalizia mwenyewe kwa gharama nafuu kuingiza nyumbani kwake. Kwa hiyo tunatengeneza mtandao ambao sio tu utatusambazia umeme ndani ya nchi, utahakikisha kila sehemu umeme umesafirishwa na kufika, lakini kuunganisha na njia za nchi jirani ili tuweze kuuza umeme nje, kwa sababu tutakuwa na umeme mwingi kuliko mahitaji yetu.
Mm. Mm.
La tatu ni kusambaza sasa.
Sambaza.
Mm.
Umeme umeletwa, umetoka Bwawa Mwalimu Nyerere, umekuja umefika Dodoma. Umeshafika Dodoma pale. Sasa kuna kusambaza ufike kwenye kila ofisi, kiwanda na nyumba.
Mm.
Huu mtandao wote unahitaji kutunzwa, unahitaji kuwekewa vifaa vya kisasa. Na ndio sababu kwa nini serikali inawekeza fedha kwenye shirika kama TANESCO.
Mm.
Serikali inawekeza fedha nyingi kwenye shirika la TANESCO kuliko shirika lolote hapa nchini.
Mm.
Na kwa hiyo tunapokwenda kukamilisha sasa mtandao mzuri wa kusambaza, usafirishaji mzuri, uzalishaji tumeshafanikiwa, nchi yetu itaondokana na kero katika umeme.
Mm. Miongoni mwa hayo kwenye hilo hilo, wakati wa mgao wa umeme, sababu ilikuwa ikitolewa nyingine ilikuwa ni miundombinu mibovu, na watu wakajaribu kuuliza itakuwa lini sawa yote.
Ndio.
Nataka tufahamu umeme tutakuwa nao mwingi, tuna miundombinu ya kuweza kuwafikia kila mtu. Tuna changamoto ile kwamba sasa hivi tunazima kwa siku mbili hapa tunatengeneza miundombinu.
Ndio. Ndio linalofanyiwa kazi na TANESCO sasa hivi, na ndio maana serikali inawekeza fedha nyingi kwenye kazi hiyo kwa kuipatia TANESCO ili ihakikishe kwamba miundombinu hiyo inakaa vizuri na tufike mahali mwenye tatizo la umeme ni yule ambaye hajaunganisha umeme, kwamba amechagua kutumia mfumo wa kibatari au nini au uwezo wake bado.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama mnavyojua gharama ya kuunganisha umeme kwa kweli si kubwa.
Mm.
Mheshimiwa, utanisaidia hili. Miongoni mwa miradi natolea tu mfano, kwa mfano kwenye usafirishaji Mwendo kasi. Nimemsikia kwa mara kadhaa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa akisema miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia kuleta hamasa kwenye kazi ni watu kuwa na washindani. Akawa ametolea mfano kwenye mabasi ya mwendo kasi pia, pengine yule hata akipata mshindani wa ruti na hivi akawa anafanya kazi nzuri na hivi itakuwa italeta ushindani kwenye kazi. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza mtazamo wake na maoni yake, akawa amewaza kwamba kwenye kazi hizi tatu, kuzalisha, kusafirisha na kusambaza, pengine serikali imeshawahi kuwaza kwamba TANESCO inaweza kuja kupata msaidizi au sheria zinasemaje? Yani haitakiwi, haiwezekani, au kuna uwezekano wote pengine kusema kwamba sasa shirika kwa sababu ya hizi na hizi na hizi kuongeza ushindani inaweza kawa hivi na hivi na hivi. Tusaidie ufafanuzi hili pia.
Hizi huduma zina unyeti wake.
Yes.
Tunapozungumzia huduma kama ya nishati, umeme, kwamba turuhusu sekta binafsi na yenyewe nayo ichangie, ni lazima twende kwa hatua na tujiridhishe kwamba kila kitu kinafanyika vizuri.
Ndio.
Hii ni huduma nyeti sana. Kwa hiyo unapomchukua mtu binafsi ukamwambia kwamba safirisha umeme kutoka ulipozalishwa, ana mambo yake naye.
Naweza kachepusha.
Akiamka asubuhi hajafanya kazi yake inavyostahili, licha ya kuwa tutakuwa na uwezo wa kumchukulia hatua, lakini atakuwa ameshatusumbua.
Ndio.
Tunaporuhusu usambazaji pia lazima nalo tuliangalia kwamba umeme umefikishwa Tabora, sasa wewe tufikishe kwenye vijiji vyote na nini, kuna jambo la kuangalia.
Sure.
Na moja ya sababu ambayo wote tunaijua ni kwamba kama tutamruhusu mtu binafsi atatoza, tutaweza kulipa, sababu yeye ataangalia faida tu. Kwa hiyo licha ya kwamba kuna uzuri na ni vyema kulifikiria hilo, lakini tuje hapo.
Ndio.
Kwa mfano kuunganisha umeme tunalipa nafuu sana, shilingi elfu ishirini na ngapi, 28 hivi. Mtu binafsi hawezi kukubali. Kwa hiyo serikali inabeba mzigo huo ili kuhakikisha Watanzania, kwanza Watanzania tufike hapo tupate huduma zetu za umeme, umeme umefika, kila kitu.
Ndio. Nabeba mzigo.
Hayo mengine yanaweza kufuata. Kwenye usafiri ni tofauti. Kwa serikali imejenga miundombinu ya barabara, hata reli umesikia ikizungumzwa hilo jambo.
Ni rahisi.
Tuna viwanja vya ndege, kampuni binafsi zipo zinarusha ndege. Kule kidogo kuna utofauti. Hapa kwenye nishati itabidi tuende hatua kwa hatua, na ni mataifa machache yapo ambayo yameachia kampuni binafsi zifanye, lakini utakuta yanadhibiti kwa karibu pia, ili asiamke mtu binafsi akasema hundi yangu sijalipwa na zima umeme mji mzima.
Kwa karibu. Nazima umeme. Iringa haitapata umeme.
Yeah.
Sikiza, kama nimemwelewa msomaji mkuu, kwa tafsiri hiyo ni kwamba ni tunahudumiwa umeme, hatuuzi umeme.
Ni huduma.
Umeelewa?
Kwa hiyo akija mtu maanake tutaanza kuuziwa umeme.
Anauza.